Saa ngapi?
Jioni,
Imesema ikawa jioni, ikawa siku, lakini siku ya huyu mpinga Kristo inaanza saa ngapi?
asubuhi moja, saa 6 usiku,
Na leo walimwengu wote wanaanza siku yao saa ngapi?
saa 6 usiku.
Kwa hivyo wanafata siku ya nani?
Ya Mroma, ya Mungu.
Waliachana na ya nani? Alafu mnataka kwenda mbinguni na mko makanisani. Hawa wanyama wote ambao nawaona hapa sio wanyama ambao wamechorwa na maartist wa dunia. Hapana. Hawa ni wanyama ambao walichorwa na manabii wa Mungu katika Biblia. Sasa leo ningependa tuweze kujifundisha na tuweze kujua ujumbe huu, na tukishaelewa ujumbe huu, nakwambia hakuna mtu atakaye kudanganya, maana tunaishi katika zama za mwisho. Ukiangalia hapa juu maandishi yake yameandikwa warning of the last days, yaani maonyo ya nyakati za mwisho. Kuna sita sita inakuja na watu hawana habari. Sita sita inakuja na watu wametulia tu makanisani, hawahubirii watu hivyo, hawaambii watu sita sita inakuja, hawana habari. Lakini sita sita iko ndani ya Biblia. Sita sita iko ndani ya Biblia. Kwa hivyo tunahitajika tuelewe kila kweli ambayo iko kwenye Biblia. Sasa sisi tumetoka nje kufunua kweli ambazo labda hujawahi zisikia katika kanisa. Tunawafunulia kweli ambazo haujawahi hubiriwa kanisani. Sasa ningependa msomaji usome na kwa nguvu, maana ujumbe huu lazima ufahamike kwa kina. Tunapoangalia hapa tunaona wanyama wanne. Hebu nisaidie kwanza, kitabu ni cha Danieli 7 mstari wake ni wa kwanza. Wanyama hawa waliweza kuchorwa na Danieli mwenyewe, na Danieli ni nabii wa Mungu. Lakini leo wanyama hawa watu wengi hawana habari. Wachungaji wengi wanakuhubiria, wanakuambia pokea makonteina kutoka China, wanakuhubiria, wanakuambia pokea mibaraka, lakini hawawezi wakakuhubiria wanyama hawa hawa, na wako kwenye Biblia. Soma hiyo Danieli 7 mstari wake ni wa 4. Hapa kuna sanamu ya mfalme aliyeota anaitwa Nebukadneza, na sanamu hii iko na maana yake, lakini usiposoma Biblia hautajua maana yake na wala hautajua maana ya wanyama. Sasa hii ni Biblia imetaja wanyama wanne, wanyama wanne. Na unapoona Mungu ametumia wanyama ama amemuonyesha Danieli wanyama, haimaanishi ni mnyama ambaye anakaa hivi kabisa. Hapana. Mungu alikuwa anatumia mifano katika Hosea 10 mstari wake wa 12.
Inasema hivi,
Mungu alitumia mifano kuleta ujumbe wake ulimwenguni. Mungu alitumia parables, akatumia mifano kwa ajili ya kueleza watu waweze kuelewa ukweli. Kwa hivyo leo Wakristo ulimwenguni, ili waweze kuelewa hawa wanyama, lazima wawe na understanding ya parables ya Mungu, waelewe mifano ya Mungu inamaanisha nini, hawa wanyama wanamaanisha nini, hawa wanyama wote hawa ni mifano hawa. Sasa tunauliza Mungu, ulipomwonyesha Danieli wanyama hao wanne na unasema ni mifano, maana ya hawa wanyama wanne ulikuwa unamaanisha nini? Ni akina nani? Maana leo watu lazima waelewe ujumbe huu. Soma Danieli 7 mstari wake nafikiri wa 17. Wanyama hawa wakubwa wanne ni akina nani? Soma.
Inasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Unaona 1 2 3 4. Wanyama hawa wakubwa walio wanne ati ni akina nani?
ni wafalme wanne, wafalme wanne,
Kumbe wanyama wanasimamia nani?
wafalme,
Mnyama anasimamia nani?
ufalme.
Mfalme. Kwa hivyo hawa ni wafalme, 4 kingdoms. Na ni 4 kingdoms ambazo zinatawala ulimwengu, ambazo zitatawala ulimwengu, kisha ulimwengu uishe kama hamna habari. Biblia iko na unabii na Mungu amezungumza katika Biblia. Usifikirie ya kwamba kuna kitu kinachoendelea duniani ambacho Mungu hajazungumza katika Biblia. Hebu nisaidie Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Biblia ni ramani ya kuongoza mwanadamu, ya kumwelekeza na kumwambia ametoka wapi na ako wapi na anaelekea wapi. Najua watu wanangojeanga, wanasema tunaishi nyakati za mwisho. Wanakubali tunaishi katika nyakati za mwisho, lakini hawasomi Biblia. Nyakati hizi za mwisho tuishi vipi na tunafaa kusoma nini? Tunafaa kusoma ujumbe gani? Hawana habari. Lakini kupitia ndani ya Biblia Mungu amefunua mambo ya ajabu ambayo wengi leo hawana habari, hawana habari. Biblia wameshika mkononi na hawana habari. Soma hiyo.
Inasema kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa, kama haya yaliandikwa na manabii, haya yaliyotangulia kuandikwa, soma,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi,
yaliandikwa ili kutufundisha.
sisi.
Kwa hivyo Biblia inafaa kufundishe. Biblia ni mwalimu ambaye anafaa tuongoze. Kama wewe hauna Biblia, ni wakati wako wa kutafuta Biblia uweze kuielewa na kuisoma. Sasa leo wachungaji wengi hawezi wakakwambia hizi habari. Tayari tumegundua ya kwamba hawa Ni wafalme wanne watakaotokea duniani, na ni Mungu ametabiri na ameweka katika Biblia. Kwa hivyo kwa mapu ya Mungu ama kwa mipango ya Mungu, dunia inatawaliwa na hawa wanyama wanne, kisha historia ya ulimwengu inaishia hapo. Lakini hii ndoto ya wanyama wanne haikuanzia hapa, ilianzia hapa katika Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza. Danieli, unaposoma Danieli 1, Mfalme Nebukadneza alikuja akawateka nyara wana wa Israeli, na katika hao wana wa Israeli kulikuwemo na vijana wanne ambao walichukuliwa wakapelekwa katika ikulu ya mfalme Nebukadneza. Nebukadneza alipokuwa kule na hao vijana hao walisimamisha msimamo wao, wakasema watajitia unajisi kwa vyakula ambavyo ni vya Kibabeli. Wakasimamia neno la Mungu la kweli, wakasimamia kweli ya Mungu walipopelekwa katika nchi ya mfalme Nebukadneza. Katika nyakati za kukaa huko, siku za hao vijana kukaa huko, Nebukadneza aliweza kuota ndoto. Ndoto akaona sanamu kubwa, na sanamu yenyewe ilikuwa na kichwa cha dhahabu, alafu mikono yake ni ya silva, alafu kiuno ni cha fedha, alafu miguu ilikuwa ni ya chuma, na katika nyayo nusu chuma na nusu udongo. Alipoota hiyo ndoto akasahau, akakumbuka niliota na nilisahau. Akaita waganga, akaita wachawi, akaita maprofesa, akawaambia maprofesa ambao walikuwa amewadhamini, waacha niwaambie, katika dunia hii hawa marais ambao tuko nao na baadhi ya watu maarufu wanakuanga na wachawi wao ama waganga wao ambao wanawaambia fanya hiki ama usifanye, usiende kwa ile mkutano ama uende. Wanakuanga na hao special. Hata kwenye State House wako. Ni vile nyinyi hamjui. Huyu haijaanza leo. Mfalme huyu Nebukadneza alikuwa na waganga wake ambao walikuwa na wahenzi. Kwa hivyo akawaita. Alipowaita akawaambia nini? Soma Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Soma. Nebukadneza aliota ndoto, roho yake ikafadhaika, usingizi ukamwacha.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi
Mfalme akatoa amri, akasema, niitieni wale waganga wangu na wachawi wangu waje, na wasihiri na Wakalidayo
na wasihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
wapate kunieleza mimi ndoto ambayo nimeota.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto
Mfalme akawaambia nini? Mfalme akasema, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika
na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake.
hata nisijue tafsiri yake.
Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme
Wakalidayo wakamwambia mfalme, wakasema nini?
kwa lugha ya Kiaramu, ewe mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
Ewe mfalme uishi milele. Waganga wakamwambia, tuambie wameota nini, tuambie sisi watumishi wako ndoto.
nasi tukuonyeshe tafsiri yake.
Nasi waganga tutakupa tafsiri yake.
Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka,
Akawaambia nini? Akawaambia, nimesahau, nimeota lakini nimesahau. Lakini nyinyi waganga mumekuwa mbele zangu mkiniambia nyinyi ni watu ambao wanaona kesho, watu ambao wanaona yasiri. Sasa nataka leo mniambie niliota nini na ndoto yenyewe imeniondoka. Mniambie niliota nini na tafsiri yake. Soma.
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
Mfalme akakasirika akasema, sasa nyinyi waganga msiponijulisha ndoto yangu yenye nimeota na nikasahau,
mtakatwa vipande vipande
mutakatwa vipande vipande
na nyumba zenu zitafanywa njaa.
na nyumba zenu zitafanywa njaa.
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake,
Lakini mkiniambia niliota nini na mnipe tafsiri yake,
nitawapa zawadi za dhahabu
nitawapa zawadi za dhahabu na heshima nyingi.
na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Basi mfalme akakasirika akasema, nionyesheni, nionyesheni. Lakini waliinua mikono wakasema, hakuna mtu duniani wala katika sayari anayeweza kukuambia mfalme uliota nini, uliota nini, wala tafsiri yake. Wakainua mikono wakasema hakuna mtu duniani. Sasa mfalme alipoambiwa hivyo na hawa wachawi na waganga, basi akaamurisha waganga wote wakusanywe. Kama ni Kenya unasikia Ruto anatangaza, asema waganga wote wapatikane katika sel, wanakusanywa wote. Sasa walipokuwa wanakusanywa, wakakumbuka kuna kijana mmoja mwenye hekima, maana mfalme aliita wenye hekima wote, lakini katika hao wenye hekima hawakumuita Danieli, maana Danieli alikuwa pia ni mwenye hekima.
Kwa hivyo naye alihitajika aweze kuhukumiwa pamoja na wenye hekima wa Babeli, pamoja na wachawi na waganga wa Babeli ambao wameshinda kumwambia mfalme aliota nini na ndoto yake na kumpa tafsiri yake. Sasa walipoenda kwa Danieli, Danieli akasema, aha, mbona hii amri ya mfalme ni kali namna hivi? Basi nipelekeni kwa mfalme niongee naye. Mfalme akamweleza, nimeota, nimesahau, na nataka niwaue nyinyi wote wenye hekima katika nchi yangu ya Babeli, maana hamnisaidii na mmeweza kusema maneno mengi juu yangu, kumbe mmekuwa mkinidanganya. Danieli akasema, oo, kumbe unataka tu uambiwe uliota nini na tafsiri yake. Danieli akasema, nipe muda. Waganga wakapona siku hiyo, waganga wakuchinjwa. Danieli akarudi kwa nyumba akaomba na ndugu zake wa imani kina Shadrach, Meshach na Abednego. Walipoomba usiku huo, Mungu akamjulisha siri. Sasa soma Danieli 2:28. Mungu alipomjulisha siri alimwambia haje Danieli, soma.
Lakini yuko Mungu mbinguni
Danieli akasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri.
afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Kumbe hii ndoto ilikuwa inahusiana na siku za nini?
Za mwisho.
Kwa hivyo hii ndoto ni ya siku za mwisho.
Za mwisho.
Sasa wacha niwaambie kitu kwanza. Waganga hawajui kesho yako, wala hawajui ulifikiria nini jana ama uliota nini. Na kama unataka kuniamini, wewe enda kwa mganga umjaribu tu, mpelekee kuku, mwambie mganga, nimekuletea kuku, nataka uniambie jana niliota aje. Akikwambia kuja unipige mawe. Lakini mganga anangojeanga uanze kumkuropoka, anakutisha tisha, anakuropoka, anakutisha, unaanza kuropoka mwenyewe. Kisha baadaye anakudanganya tafsiri, anakuambia jirani yako amekuroga, anakuambia baba yako amekuroga. Unatoka hapo unaenda kukasirikia baba yako bure, unakasirikia jirani yako bure, maana amekudanganya tafsiri. Danieli alisema yuko Mungu ajuaye ya siri, naye atakufunulia mfalme siri ambayo unahitaji. Na alimfunulia Danieli, akamfunulia, akapelekwa mbele ya mfalme Nebukadneza, akamwambia uliota haje ndoto yake, na akamwambia ndoto hii ilihusiana na nyakati za mwisho, ni ndoto ya kipindi cha mwisho. Soma.
Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako
Uliota usiku katika kitanda chako, Ni hizi.
ni hizi. Wewe ewe mfalme, mawazo yako yaingie moyoni mwako kitandani pako pa mambo yatakayokuwa.
Wewe e mfalme, Mambo yani uliota mambo ambayo yatakuwa baadaye.
Halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa.
Naye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Kwa hivyo mfalme akajulishwa na Nebukadneza, akamwambia ndoto yako ilikuwa hivi, uliota sanamu kubwa, na sanamu yenyewe ilikuwa na mwangaza sana, na kichwa kilikuwa ni cha dhahabu, mikono ilikuwa ni ya silva, kiuno ilikuwa ni ya fedha, miguu ni ya chuma, nyayo imechanganyika nusu udongo na nusu chuma. Na Mungu anamwambia ni mambo yatakayokuja baadaye. Kwa hivyo ni ndoto inayohusiana na kipindi cha mwisho. Kwa hivyo Danieli anapoota ndoto naye hii ya kipindi cha mwisho haitofautiani na hii. Ndoto hizi zote zinaongea kitu same. Maana Mungu alimwambia mfalme Nebukadneza, wewe ndiyo kichwa kile cha dhahabu. Na Nebukadneza alitawala katika utawala wa Babiloni mwaka wa 606 mpaka mwaka wa 538. Utawala wake ulisimamia kichwa. Katika ndoto ya Danieli ulisimamia simba, simba utawala wa Babiloni. Katika Danieli 2 ni kichwa cha dhahabu. Kisha tunakuja katika utawala wa pili ambao ulisimamia kifua na mikono ambaye ilikuwa ni cha shaba. Hii ni utawala wa Medo-Persia ambao ulianza kutawala mwaka wa 538 mpaka 331 baada ya ufalme wa Nebukadneza kuondoka. Baadaye tukaingia katika utawala wa Greece. Utawala huu uko mpaka kwa historia ya shule, wale ambao wamefika form 4. Aliyeongoza katika utawala huu aliitwa Alexander the Great na alitawala mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168. Alexander the Great, Alexander Mkuu. Kisha tunaingia katika utawala wa nne ambao ni utawala wa Kirumi, utawala wa Kirumi. Kwa hivyo hii ni utawala, huyu mnyama Mungu amesema ni wafalme. Hebu rudia Danieli 7. Hawa wanyama nao ni akina nani? Hawa wanyama labda kwa mgeni ambaye amefika hajaelewa ni nini tutazungumzia. Soma.
Danieli 7.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo huyu ni Babiloni, huyu ni Medo-Persia, Huyo ni Greek. Alafu huyo ni utawala wa Kirumi. Sasa sisi sasa hivi hatutawaliwi na huyu, wala tutawaliwi na huyu Medo-Persia, wala tuko katika chini ya Alexander the Great. Hii ni historia. Historia iko katika Biblia, my friend. Mungu anajua kesho yetu na anajua nini ita happen, na akaweka katika maandiko ili wale watakaosoma waerevuke, wajue wako wapi, wametoka wapi. Mungu anasema katika kitabu cha Amosi 3 mstari wake ni wa 7. Mungu anasema hakika Bwana Mungu hataruhusu nchi yoyote iangamie ama mwanadamu apotee pasipo kufunulia watumishi wake siri. Soma hiyo one. Lazima afunue siri. Kwa hivyo leo siri iko katika Biblia na watu hawana habari. Leo watu wako katika makanisa wanaimba tu shangwe haleluya, lakini hawana habari ya kwamba tuko katika utawala wa mwisho, utawala wa kutisha, utawala wa Kiroma. Hawana habari. Na hapa ndiyo imebeba mamia ya watu. Hapa mamia ya watu. Mpaka rais wenu ako hapa. Soma hiyo.
Nasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote lazima afunue siri katika watu wake. Sasa sisi sasa hivi tuko hapa katika mnyama wa kutisha, mnyama wa nne, katika Danieli 7 mstari wake ni wa 23. Kama kuna mwanadamu anaishi duniani na anapumua na haelewi hii, huyo ni kipofu, ni kipofu ambaye haelewi kesho itakuwa haje. Nyinyi mnaona ati sijui corona ilianzia hapa, sijui mnaona ati maisha imepanda ilianzia hapa. Shida sio Ruto, shida ni hapa, shida ni hapa. Kwa nini wakati wa corona ilikuwa ni kiongozi anaitwa Uhuru ndiye alikuwa anaongoza. Uhuru alisema nimewatetea angalau mfungue kazi mpaka saa 12. Kwani aliwatetea kwa nani? Na yeye ndio rais. Aliwatetea kwa nani? Aliwatetea kwa huyu mnyama wa nne, mfalme wa nne mwenye kutisha. Soma.
Nasema hivi Danieli 7:23.
Soma.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Akanena hivi, huyu mnyama wa nne
utakuwa ni ufalme wa nne
utakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
juu ya dunia, utaokuwa mbali na falme zile zote,
na huu ufalme utakuwa mbali na hizi falme zingine zote. Yaani ufalme wake hauwezi ukalinganisha na huu ufalme, hauwezi ukalinganisha na huu ufalme, hauwezi ukalinganisha na huu ufalme. Ufalme wako utakuwa wa kipekee, yaani utakuwa unaongoza kivyake na utakuwa wa kipekee sana, utakuwa mbali na hizi falme zingine. Soma.
nao utakula dunia yote,
Nao utakula nini?
dunia yote.
Kenya iko katika dunia.
Naam kabisa, dunia yote,
Si Biblia ilikuwa imesema itakula nini? Dunia yote haijapona.
Na kuikanyanga na kuivunja vipande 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 vipande
Na kuikanyaga na kuivunja nini? Huyu ndio aligawa dunia into maps, kuikanyaga katika vipande vipa. Kumbe Biblia ilikuwa imeshatabiri kitambo, wewe huna habari.
vipande vipande
Kitambo Afrika ilikuwa moja mpaka Misri ilikuwa moja Afrika. Lakini huyu alipoanza kutawala, alipoingia kwenye mamlaka akasema sasa Kenya inaanzia hapa inaishia hapa, Uganda inaanzia hapa inaishia hapa, Ethiopia inaanzia hapa inaishia hapa. Maana alikuwa ametabiriwa ya kwamba atakanyaga na kuigawa dunia kwa vipande vipa.
vipande vipande.
Saa hiyo andiko limetimia, limetimia. Sasa kando na kuigawa dunia na kuikanyaga vipande vipande, nini ingine atafanya? Soma.
Nasema hivi, naye atanena kinyume chake aliye juu,
So twende. Oh, kumbe naye pia atanena kinyume chake, yaani hatakubaliana na neno la Mungu la kweli huyu mfalme.
aliye juu,
Yaani Mungu akisema twende right, yeye anasema hapana, twende left. Hatanena kinyume chake aliye juu. Soma.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Naye ataazimu kubadili majira na nini?
Na sheria.
Na sheria. Uko na habari ya kwamba majira yenye mnatumia mlishabadilishiwa na huyu na hamna habari. Na hakuna mtu anaweza kalalamika paka rais, hakuna. Lakini alibadilisha. Saa hii mtu akikwambia ni saa ngapi? Si saa hii ni 6. Imeandika ngapi kwa simu yako saa hii?
6
Simeandika 6.
12.
Simeandika 12.
Naam.
Alafu nasema it is 6. Nani alikufundisha shule 6 is same as 12? Nani alikwambia? Ama nani alikwambia 1 is the same as 1? Nani alikwambia hivyo? Na leo ikitokea mwalimu shule akufundisha watoto 12 is same as 6. Ona huyo mwalimu atamalizia wapi? Si atatafuta na mkuu wa education afungwe, maana anafundisha kitu ambacho ni cha uongo. Lakini mbona kwa saa hamjai jiuliza? Alafu mwingine anasema na hesabu kwa kizungu it is 7 o'clock.
It is 12 o'clock na hesabu kwa Kizungu. Haya, tufanye hivi. Tuende kwa chief. Mimi nikupatie ngiri moja kwa Kiswahili, unirudishie kwa Kiingereza. Unafaa unirudishie ngapi?
700.
Ngiri 7, si ndio?
7,000.
Wakisema ni saa moja zinaandika 7. Naona sema unahesabu kwa Kizungu. Kwa hivyo mimi nitakupatia kwa Kiswahili ngiri moja, si ndio? Unirudishie kwa Kiingereza, utanirudishia ngapi?
7,000.
7. Nani atakubali? Hakuna. Kwa hivyo huyu maandiko yalitabiri atabadilisha majira, na tayari amebadilisha, na watu hawana habari, hawana habari, hawana habari, hawana habari. Dunia inaelekea mahali pabaya. Atabadilisha majira na sheria. Leo anakuambia dunia inaanza saa 6 ya usiku. Hebu nisaidie kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 1 aya yake ni ya 5. Sikiliza. Dunia ianza siku ya Mungu haianzangi saa 6 ya usiku. Hebu Biblia itatuambia sasa hivi. My friend, tunaingizwa katika ulimwengu wa kiroho na wachungaji wamelala, na wachungaji hawaambii habari hizi, mutapotea. Mtaendelea kupigwa na magonjwa, sijui corona, sijui nini, maana mlikataa kusikiliza Mungu amesema nini katika Biblia. Kwa hivyo laana ya Mungu itaendelea kuikula dunia mpaka siku mtaamka mjifundishe Biblia. Wacha kupigia Ruto kelele. Mnaenda pale mnasema wewe umepandisha, wewe nini? Lilieni Mungu awarudishe kwenye misingi ya kweli kwanza. Lilieni Mungu, mumtafute Mungu katika Biblia awatetee, lakini si kwenda kupigia Ruto kelele ati yeye tusaidie, umepandisha. Sio yeye. Yeye hata hana habari, yeye naye anafuata sheria, anafuata sheria, anapata kitu imeandaliwa. Kwa hivyo anafuata sheria. Kwa hivyo tunafaa turudi kwa Biblia. Kipindi cha mwisho wenye haki wataishi kwa imani. Kama huna habari na kama huna Biblia, anza kutafuta ujifundishe sasa hivi, maana kipindi cha mwisho huyu mnyama akitawala hatataka watu wa Mungu wajue kweli, atanena maneno kinyume chake aliye juu. Yaani atatuma manabii wa uongo, wainjilisti wa uongo watakaonena kwa niaba yake, watafundisha watu uongo. Na leo imejaa makanisani. Tukianza kusema hapa, mtaanza kusema oh, umewaingilia, umewaingilia, lakini ni kweli, maana wananena kinyume chake aliye juu. Soma hiyo.
Inasema hivi, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Mungu akaiona nuru alipoitengeneza juu, akaona nuru ni njema.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Kwa hivyo siku ya Mungu inaanza saa ngapi?
Jioni.
Imesema ikawa jioni, ikawa siku Lakini siku ya huyu mpinga Kristo inaanza saa ngapi?
asubuhi, moja. Saa 6 usiku.
Na leo walimwengu wote wanaanza siku yao saa ngapi?
Saa 6 usiku.
Kwa hivyo wanafuata siku ya nani?
Ya Mroma.
Waliachana na ya nani?
Ya Mungu.
Alafu mnataka kwenda mbinguni. Na mko makanisani. Na mko makanisani mnaimba dombolo ya Yesu. Wewe my friend. Watu wasipoelewa ukweli wa Biblia, wasipoelewa hizi jumbe na waelewe huyu mpiga Kristo, mutapotea. Na huyu ametuma wachungaji wake wengi wanafundisha uongo ndani ya makanisa. Hawa huyu leo ukitaka kujua ametuma makanisa. Mungu ananga makanisa mingi duniani. Mungu ako na kanisa lake moja. Na ukitaka kuelewa ya kwamba huyu ametuma tayari makanisa zake ulimwenguni, kwa nini leo makanisa ni mingi mpaka Kenya nasema sasa inataka kufunga mlango, hakuna kurejista kanisa ingine? Kwa nini? Mungu ako na kanisa moja, lakini huyu ameamsha makanisa zake. Makanisa zake haziwezi kufundisha kweli ya Mungu. Na ukitaka kuelewa hayo makanisa si ya Mungu, wenyewe hawaelewani duniani. Ama mwaiona pastor wa PAG ameenda kuhubiri Full Gospel, umewaiona? Na wanasema wanaenda mbinguni na wenyewe hawaelewani. Kwa nini pastor wa SDA asiende akahubiri msikitini ama asiende ahubiri kwa Catholic? Kwa nini? Maana imani yake ni tofauti na ya ule Mkatoliki, imani yake ni tofauti, na wote wanadai kwenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mtaenda mkiwa mmegawanyika hivyo. Nani aliwaambia? Yesu aliomba dua, alisema hivi kwenye kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni wa 26. Yesu aliomba akasema, nawaombea hawa wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hivyo kanisa la Mungu ni moja duniani na linaelewana, liko na umoja, linaongea lugha moja, aliongei lugha mbili. Lakini leo duniani watu wanajiita Wakristo na ndio wanaongoza dunia, lakini kwenye makanisa zao hawaelewani. Wengine wanasikia wamepigana kwa sababu ya sadaka, wengine aliona huyo amekula sadaka mingi akaenda akafungua branch yake. Yaani imekuwa ni biashara. Alafu wao wanaingia hapo wanasema ni kanisa ya Mungu. Tafuta kanisa ya Mungu. Wacha kuingia kwa vioski ya watu. Sing'ang'a aliwaambia hivi. Ama hamkusikia? Sing'ang'a aliwaambia nitafunga hizo vioski.
Nibaki na hii neno. Na anasema mimi ni founder wa neno. Na naambiwa hivyo, na kesho Jumapili wewe bado naenda na Biblia kwa Ng'ang'a. Ati naenda kwa kanisa ya Mungu. Hiyo sio kanisa ya Mungu. Anza kutafuta kanisa ya Mungu. Tafuta kanisa ya Mungu. Nisaidie Waefeso 4 mstari wake ni wa kwanza. Katika Biblia kuna kanisa moja na liko na imani moja. Na wanafundisha same, yaani kanisa moja la Mungu, yaani likiwa hapa na lingine liwe pale. Kile kinafundishwa hapo kinaaminiwa hapa. Mchungaji wa hapa anaweza akahubiri pale. Lakini si leo tunadanganywa na Wakristo ati sisi ni Wakristo lakini hatuelewani katika makanisa, hatuelewani. Hatuelewani. Oh, maiona Harrison Ng'ang'a ameenda kuhubiri kwa Catholic. Maiona. Kwa nini? Na wanajiita Wakristo? Hakuna. Mpaka ile siku wataitwa na Ruto. Ruto atawaita viongozi wote. Kwanza inakuanga ni siku ya utamaduni. Anaita mtamaduni, aite Muislamu, aite awaunganishe. Alafu wanaanza kuomba kila mmoja wao. Wanaunganishwa siku wameitwa na mfalme peke yao. Wakitoka hapo wanaendelea, kila mtu anabaki na imani yake. Soma hiyo andiko one.
Waefeso 4:4.
Sikiliza, kwa Biblia hakuna imani nyingi. Kwa Biblia kuna imani moja. Na kama hujui hiyo imani, uko mahali pabaya. Nakwambia, kama hujui imani ya Biblia, my friend, ngojea kudanganywa. Usicheke waliokufa Shakahola. Inaweza kuwa pia wewe Shakahola yako iko hapo karibu naona habari. Kwani waliokufa Shakahola walikufa wakiwa wanavuta bangi? Walikufa wakiwa wamechukuliwa na Al-Shabaab? Si ni walidanganywa na Biblia? Kwa hivyo ni wakati wa kusoma Biblia na kuelewa ukweli kama ulivyo, ili tuweze kuokoa familia zetu na kuokoa maisha yetu ya kiroho. Lakini leo unaona watu wamekaa tu hawana habari, wanangojea Jumapili ndio wanaenda kusomewa Biblia. Wanaambiwa the Bible says, toa sadaka utabarikiwa, utafanya hivi. Anarudi kwa nyumba akiwa amefurahi, lakini hajui kuna ukweli ambao unafaa astadi kwa ndani sana. Kuna ujumbe kama hizi anafaa kuuliza mchungaji wake inamaanisha nini? Kuna Danieli 2, kuna Ufunuo 17, kuna mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu, kuna 66, maana yake nini? Wakristo wengi wamekaa hapa, lakini ukiwauliza 66 ni nini, hawana habari. Lakini wamekuwa kwa kanisa Jumapili, hawana habari. Mnaendanga kanisa kufanya nini? Mnaendanga kanisa kufanya nini? Wacha niwaambie, kama sadaka yako unalisha mchungaji ambaye afundishi ukweli, hiyo sadaka yako inapotea bure. Na wewe ndio unapeleka kwa kioski ya mtu. Sadaka ya Mungu inafaa ipelekwe mahali ambapo watumishi wa Mungu wanahubiri ukweli. Wanakuambia hivi na hivi, hivi na hivi. Mungu anasema hivi. Hebu soma hiyo andiko kwanza. Sikiliza.
Inasema hivi, mwili mmoja.
Kwa Biblia kuna mwili mmoja uliokufa msalabani wa Yesu Kristo. Alafu Kuna roho mmoja ambaye anaongoza kanisa la Mungu kuwaeleza kweli na kuwafundisha.
na roho mmoja.
Roho mmoja wa Mungu. Soma.
Kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Soma.
Bwana mmoja.
Kuna Bwana mmoja.
Imani moja.
Imani ngapi?
Moja.
Na leo duniani imani ni ngapi?
Ni nyingi.
Kwa Biblia imani ngapi?
Moja.
Duniani
nyingi.
Labda mnasema mnaenda mbinguni. Labda hiyo mbingu ikuwe na jeshi. Kama duniani hamuelewani, mbinguni ndio mtaenda kuelewana. Ati Muislamu ako pale, Allahu Akbar, mko mbinguni. Au mwingine anapita na kadrum tu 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 tu. Naye Roje Maria wanapita nayo wa mabendera Israeli nao ndio wanapita mbingu. Mbingu si ya machafuko. Watakao ingia mbinguni lazima wawe wametakaswa katika kweli. Yohana 17 mstari wake ni wa 17. Yesu anaomba sala ya mwisho, anaombea kanisa akiondoka duniani. Anasema haje, sikia.
Watakase kwa ile kweli.
Yesu anaomba Mungu atakase kanisa lake katika kweli. Yaani kutakasika katika kweli ni kanisa ambalo linafuata kweli, kisha maandiko hayo yawafanye wao kuwa qualified kuwa watakatifu waende mbinguni. Wanaweka kweli kipaumbele ili iweze kuwatakasa. Soma.
Neno lako ndio kweli.
Neno lako Ndio kweli. Watu wanafaa wafate kweli, sio kufuata tu mchungaji. Leo Wakristo wengi ukimuuliza umeenda kanisa kwa nini, anasema tu kwa sababu nimeenda hapa kwa sababu Ng'ang'a anachekesha chekesha watu. Ni mtu anaongea maneno ya kuchekesha chekesha, amekaa hapa. Lakini Yesu anasema hapana, inafaa ukae pale kwa sababu ya kweli. Leo ukiuliza mwingine, mbona umeenda kwa Manyuru? Niliona anaombea mtu akapona, sasa nikaona huyo ni mtu wa Mungu. Nani alikwambia? Usidanganyike kwa miujiza, usidanganyike kwa vitimbi. Kanisa enda kwa sababu ya kweli, lakini si kwa sababu ya mto wala kwa sababu ya ndugu yako wala kwa sababu ya nani. Hapana. Na ukienda hiyo kanisa, hakikisha uone kama kweli wanafuata ukweli wote ama wafati. Kama wafati, wachana na hiyo kanisa. Lakini leo watu wamelewa makanisa.
Ukiongelea mchungaji wake anakasirika, ukiongelea nabii wake anakasirika. Lakini sio hivyo, haufai kukasirika. Kwa nini ukasirike? Na unasema huyo mchungaji anahubiri kweli. Sinafaa kasirikie yule aliyempa kweli, lakini sio kukasirikia mchungaji. Wewe kama mchungaji wako atatajwa, toka nje umtetee, useme amekosea wapi. Kama amekosea hapa sema, kama ako right tutajua. Biblia iko wazi, lakini tusitumie Biblia na kuifanya kuwa kama shamba la kulimia, yani shamba la kuleta kipato. Leo watu wengi, makanisa mingi wamefungua leo, ukienda kwa kijiji mpaka nyumba za mabati, makanisa ni mingi, yani ni mingi kuliko mikate ya supermarket leo. Ukianza kuhesabu ni mingi, ni mingi, lakini hakuna kweli inahubiriwa hapo, ni uongo tu. Watu wamekaa hapo wanakudanganya, wanakuambia kuja utabarikiwa. Hawakuambii kuja ujue ukweli. Wewe ambaye umesimama hapa, mama yangu na dada yangu, nisikiliza. Biblia ilikuja duniani kwa ajili ya kufundisha kweli ya Mungu, ikuongoze usipotee, usiingie katika moto wa jehanamu. Lakini kama unaenda kanisani, nia yako ni kubarikiwa na kupata mali, my friend, hiyo sio kanisa. Maandiko yanasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza, elewa ukweli kwanza. Ukishaelewa ukweli, mambo mengine Mungu atakubariki mwenyewe. Na hakuna mchungaji ako na uwezo ya kubariki mtu na gari. Hii ni kudanganywa tu, mnaambiwa maneno laini laini ili muamini, mjae hapo, muendelee kutajirisha yule, lakini anawadanganya. Hakuna. Mwanadamu hana uwezo wa kujua riziki yangu, hana uwezo. Mungu anasema nimewachora katika viganja vya mikono yangu. Mungu ndiye anajua siku fulani kama watakuwa na gari, siku fulani kama watakuwa na pikipiki, siku fulani kama watajenga nyumba. Mungu ndiye ako na mipango yote ya mwanadamu mikononi mwake. Kwa hivyo anakubariki kwa wakati wake. Lakini leo badala waaminio wa Kristo waelewe ya kwamba Mungu ako na maisha yao mikononi mwao, wameweka maisha yao mikononi mwa wachungaji. Anawaambia sasa, mchungaji wangu aliniambia next year nitaendesha gari. Mchungaji wangu alinitabiria akaniambia next year nitaendesha muso. Wewe ngoja, si mwaka iko karibu kuanza usiku saa 6 ya usiku, utaona vile utatabiriwa. Wewe utaona ukifungua televisheni zote utaona, utasema ni mwaka wa Bwana, ni mwaka wa Bwana. Mwaka yenyewe naisha, bado hauna hata kitu umefanya. Ikiisha tena hiyo ingine unadanganywa, unadanganywa. Yaani hamjai jiuliza kwa nini yale wanayoyasema hayatimiangi? Maana sio wao wako na mibaraka yako, ni Mungu ako na mibaraka yako. Wewe inafaa upige magoti uombe Mungu na wache mapenzi yake yatimize kwako kama apendavyo, lakini si kuweka maisha yako mikononi mwa mtu ati baba yangu wa kiroho, baba yangu wa kiroho amesema. Wewe, baba wa kiroho ni mmoja, ni Mungu peke yake. Mathayo 23 mstari wake ni wa 9. Yesu alisema hivi, angalia, angalia, angalia vile nakuonyesha uongo vile kwa makanisa leo, uongo. Baba ni mmoja ambaye ni baba wa kiroho, spiritual father, ambaye ndio Mungu. Soma hiyo.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Yesu anasema wala msimuite mtu baba duniani,
maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni.
maana baba yenu ni mmoja Aliye wa wapi?
Mbinguni.
Yesu akatazi mtoto mdogo aite baba yake baba, hapana. Hapo anazungumzia baba wa imani, na anasema huyo baba ni wa mbinguni, ni wa mbinguni peke yake. Huyo ndiye anafaa kuwe baba wa imani, anayejua maisha yako ya kesho, anayejua mienendo yako. Huyo peke yake ndio baba wa imani, ndio baba wa imani. Kwa hivyo tunafaa tuelewe sasa, katika huu utawala wa nne, utawala huu wa Kirumi, hapa ndio kuna mambo mengi ambayo leo wachungaji wengi hawezi wakakwambia. Na mnyama huyo amefungua shule, anafundisha wachungaji, kisha wachungaji wanatapakaa duniani, wanaanza kufundisha watu machafuko yake, wanaanza kufundisha watu uongo wake. Leo mafundisho mengi asilimia yenye kwa makanisa ni ya mpinga Kristo, si ya Mungu. Kwa mfano leo wanasema mtu akipokea Roho Mtakatifu anaanguka. May the spirit of the Lord shuka hapa tuombe. Akishuka unaona vile mama wanaanguka, maasha wanakuwa dabakazi, wanaanza kuwafunika maleso, wanaanza kuangalia wasigonge vichwa kwa ukuta, wasiumie. Lakini swali mjawahi jiuliza katika ndani ya Biblia hii kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, ni nani aliyeingiwa na Roho wa Mungu akaanguka? Nataka kuona mmoja. Ama huyo Roho wa Biblia ni mwingine tofauti na waleo? Kwani Roho wa Mungu anaangusha kweli? Si manabii pia waliingiwa na Roho wa Mungu? Kabisa. Hakuna mtu anaweza kafanya kazi ya Mungu pasipo Roho wake. Manabii ukisikia walitabiri ndani ya Biblia, Mitume ukisikia walihubiri ndani ya Biblia, walijazwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo sisi ni wakati wetu kuangalia hawa manabii walipopokea Roho wa Mungu walikuwa haje, walianguka ama nini, kuliendeleaje? Leo nasikia mtu ameanguka mpaka ametoa mate. Baba mkubwa ametoa mate, mtoto wake anamwangalia anashangaa, hala, huyu ni baba yangu. Wanatapika. Leo mama wanaanguka, manguo zimechafuka. Alafu nakuja naambia watoto nimetoka kanisa. Hiyo sio kanisa ya Mungu. Roho wa Mungu angushangi. Na mimi natoa ushahidi kama kuna roho wa Mungu ameangusha mtume au nabii alipowaingia, na nataka kujua leo. Zaidi tuanze na nabii Ezekiel. Ezekiel 2:2. Biblia inasema nini?
Inasema, naye aliposema nami,
Sikiliza. Wakati Bwana alisema na Ezekiel, Roho wa Bwana akamuingia Ezekiel, ati alifanyaje?
roho ikaniingia, akanisimamisha, akasimama,
Lakini leo wanaanguka.
anaanguka chini.
Nabii Ezekiel anasema alifanyaje?
Alisimama, kuanguka, anasimama, kuanguka.
Makanisani Ezekieli makanisani. Sasa nyinyi mko na roho wa Ezekieli kweli?
Mtu anaanguka kama hana control.
Wengine wanasema mnaanguka bila control. Hapana.
Mwenye ako na control hawezi anguka.
Kuna wale watu ambao Mungu amewajalia ambao waamini hiyo roho. Kwa hivyo hata akiwa kwa hiyo kanisa hiyo roho haiwezi mshika.
Hata kwa kitabu ya Acts of Apostles hawakuanguka.
Hebu soma Matendo ya Mitume.
Ikiwa roho na hawakuanguka.
Soma Matendo ya Mitume 2, mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza.
Inasema hivi,
Yesu aliahidi wanafunzi wake, akawaambia hamtafanya chochote, nendeeni mningojee katika chumba cha tatu, nitawamwagia roho yangu ndio mwende mwanze kuhubiri. Sasa walipo hiyo siku ilipofika inaitwa siku ya Pentekoste, wamwagiwe roho ili waanze kufanya kazi. Je, walianguka kama leo makanisani ama nao walifanyaje? Soma hiyo.
Inasema hivi, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja,
Soma. Twende. Wanafunzi walikuweko wote mahali pamoja.
ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Soma. Ehe. Soma. Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana na ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Alafu ehe.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Ati nini? Na makanisani wanadai kujazwa, wanafunzi wamejazwa, makanisani wanadai kujazwa, makanisani wanadai wanajazwa Roho Mtakatifu, na wanafunzi wamejazwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Mtakatifu.
Sasa walianguka. Hebu soma 14 hapo.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale.
11.
Lakini leo wakijazwa makanisani wanafanyaje?
Wanaanguka.
Lakini mitume, manabii walisimama.
Walisimama, walisimama,
Wakristo wa leo,
wanaanguka.
nataka kuniambia huyo ni roho mmoja?
Hapana.
Roho aliyeongoza mitume na roho aliyeongoza manabii ni roho tofauti na makanisa leo. Na mimi nawaambia leo hapa hapa, huyu ametuma wachungaji wake na wengineo wako katika secret societies. Ndio naona hizo nguvu zao ziko katika vitambaa, ziko katika mapete, ziko katika pete leo, ziko katika mafuta leo.
Kula usi.
Hakunanga nguvu ya Mungu inakaa kwa kitambaa, hakunanga. Naona akifungua hiyo kitambaa hivi, mnaanguka wote.
Wengine wako na fimbo, akifanya hivi mnaanguka wote.
Kama Kioko akisema ati ako na fimbo ya Musa, akifanya hivi, naona vile watu wanaanguka. Hiyo ni uganga. Hiyo ni uchawi. Hiyo ni uchawi. Leo wachawi wako kama kanisani, my friend. Walivaa koti na wakashika Biblia, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu. Ni mbwa mwitu. Yesu alipoona kizazi cha mwisho alisema hivi katika kitabu cha Mathayo, nafikiri ni Luka 17 mstari wa 8. Angalia. Alipoona kipindi cha mwisho akaona kizazi hiki ni kizazi kibaya. Akasema, je, nitakaporudi nitapata imani? Maana aliona watu wamegeukia imani nyingine, wametoka ndani ya imani yake. Soma hiyo Luka 17 aya yake ni ya 8. Ni wakati wako mama yangu. Usifikirie ya kwamba Mungu alikuumba ukae tu duniani hivi alafu uende tu mbinguni hivi. Mbinguni Yesu alisema wale watakaoenda mbinguni ni wale ambao wako na nguvu, yani watateka ufalme wa Mungu kwa nguvu. Watatekaje kwa nguvu? Kwa kuelewa maandiko na kuelewa ukweli, wape nguvu ili waweze kuwa na access ya mbinguni. Si ati mnakaa tu mnangojea siku ya Jumapili mnasomewa mnarudi, hamuelewi Biblia, my friend. Mtapotea na mtadanganyika. Na wacha niwaambie, Wakristo wasipoamka na kufundisha ukweli, mtasikia Shakahola ingine imekuja. Baada ya miaka michache utasikia. Si tulianza na Kanyari, si ndio? Si Kanyari alikuja wa kwanza, yeye akatoka miaka kidogo kidogo kukaingia na mwingine. Kidogo kidogo kaingia na mwingine. Kidogo kidogo Shakahola ndio hiyo.
Miaka ingine kidogo utasikia nyingine imefika. Kwa nini vitu kama hizo zina happen? Leo manabii wa uongo wamefanya Biblia imeonekana kuwa ni ya uongo. Wamefanya imani ya Kikristo kuwa ni ya uongo. Lakini imani ya Kikristo ndio imani ya kweli pekee duniani, pekee yake. Hakuna imani nyingine kama hiyo. Maana wako na kitabu kikongwe, kitabu ambacho kimekuwa inspired na Roho wa Mungu, kitabu ambacho kiko na manabii wa kweli, kitabu ambacho Mungu ametoa mwongozo. Lakini kwa nini hawaelewi neno la Mungu ambalo liko ndani yake? Wamegeukia wanadamu na kuamini wanadamu. Wamekosa kuamini neno la Mungu linasemaje. Hebu soma andiko. Yesu anasema, nitakapokuja nyakati za mwisho, je, atakapokuja mwana wa Adamu atapata imani? Atapata imani. Kwa nini aseme hivyo? Katika Timotheo wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza, maandiko yanasema nini? Angalia. Paulo naye aliona kipindi cha mwisho, akaona hawa watu watageukia imani, wataamini wachungaji wa mpinga Kristo, wataamini uongo, waache ukweli, waache ukweli. Akasema hivi, sikiliza, alisemaje? Alisema nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, watasikiliza mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo.
Na imani wakisikiliza.
Soma.
Inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Roho wa Mungu ananena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo
watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nani?
na mafundisho ya mashetani. Ya mashetani.
Leo ndio kwa makanisa leo, na hamna habari. Mna habari? Timotheo wa kwanza 4:1. Sasa hatufai kuamini kila nabii. Leo Wakristo wanaambiwa katika Biblia yao ya kwamba kuna manabii wa uongo na kuna wa kweli, kuna Wakristo wa ukweli na wa uongo. Lakini sasa wape changamoto, waambie, tuambie Kenya hii yetu, Mkristo wa kweli ni nani? Nabii wa kweli ni nani? Hawatakwambia. Wataanza kusema, oh, siingilie huyo, huyo ni nabii wa Mungu. Kwa nini waseme hivyo? Hawajatumia Biblia vikamilifu. Hawajatumia Biblia ili waelewe nani mkweli ni nani mwongo. Katika Biblia Yohana wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Sikiliza vile Mungu anaambia kanisa lake.
Inasema, wapenzi, msiamini kila roho,
Anasema aje? Soma. Wapenzi, anawaambia wasiamini kila roho.
bali zijaribuni hizo roho
Kwa hivyo tunafaa tu test, jaribu, kujaribu hizo roho. Tunafaa tumweke Ng'ang'a kwa mizani, tunamjaribu. Wewe ni nabii, tunamweka kwa mizani. Wewe Manyuru ni nabii, tunamweka kwa mizani. Maana Mungu ametupatia authority, anasema zijaribuni. Soma.
kwamba zimetokana na Mungu,
Ili muone kama zimetoka kwa Mungu.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa sababu nini? Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea wapi?
Duniani
Watatokea ama tayari wametokea?
Wametokea
wametokea.
Si hata Kenya wametokea.
Naam,
wengi sana,
Kwa hivyo Biblia inasema tuwajaribu.
tuwajaribu.
Lakini Wakristo waliwahi jaribu lini?
hawajawahi.
Ni kwenda tu makanisa kungojea kubarikiwa na kupokea mibaraka ya Mungu kutoka mbinguni. Hawana haja na kuangalia Biblia ilisemaje kuhusiana na manabii wa uongo. Hawana haja. Hawana haja. Mimi nitakwambia ukweli, unichukie, unipende, sitaogopa. Hata kama utanipiga mawe, nitakwambia ukweli. Maana ukweli ndio utakaookoa. Yesu alisema, aminini ukweli na mnikubali niwaweke huru. Kwa hivyo ukweli ndio unaoweka mtu huru, lakini sio mchungaji fulani. Leo watu wametishiwa na wachungaji fulani na kuambia wewe toka kwa kanisa yangu maana unisikilize. Leo hata sisi majina yetu zilitolewa kwa church register tulipoamua kufundisha ukweli. Wakasema sasa nyinyi mmeenda kinyume na taratibu zetu, nyinyi sio washirika wetu leo. Lakini hawafanyi kitu kipya. Kitu hiyo kimekuweko tangu zamani. Yesu alisema hivi katika kitabu cha Luka 17, ni Luka 10 mstari wake ni wa 17. Wakati mmoja Yesu alituma wanafunzi wake akawapa nguvu ya kutoa pepo na kuponya wagonjwa. Waliporudi wakafurahi wakasema, Mwalimu, pepo wanatutii na wametoka tulipotumia jina lako. Yesu akasema, msifurahi kwa sababu pepo wanavyotii. Hapana, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi?
Mbinguni,
Mbinguni. Kwa hivyo wewe ukiwa duniani, furahi majina yako ikiandikwa wapi?
mbinguni,
Lakini jina la kanisa ya kitabu ya Muhindi na kalamu ya Mchina, hiyo isikutishi. Kama watatoa wacha watoe. Sasa mimi nawaambianga mwende mbinguni, mkiona jina langu halimo, basi mkuje mniambie nimetoka kwa kanisa la Mungu. Lakini kama hujaenda mbinguni ukakonfirm, wacha kunipigia kelele. Maandiko yanasema tufurahi majina yetu yakiandikwa wapi?
mbinguni.
Lakini si duniani. Hii kitabu ya church register hii inaweza chomeka. Sasa ikichomeka je, inamaanisha hamtaenda mbinguni? Kwa hivyo leo watu wanatishiwa.
Wanaambiwa wewe sio mshirika. Hapana, usitishike. Imani ni ya kupigania, imani ni ya kusimamia. Katika Yuda 1 mstari wake ni wa 3, Paulo anasema, wapenzi, nilifanya bidii sana nilipokuwa nawaandikia habari ya wokovu nao tuhusu sisi, imenilazimu kuambia ya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Kwa hivyo imani inashindaniwa, si tunakaa hapo mnyonge mnyonge, pastor akikutishia umeanza kuogopa, umeanza kuchechemea, umeanza. Hapana, huyo ni mwanadamu. Mungu amemweka hapo akuelekeza katika kweli, na asipokuelekeza katika kweli, Mungu ako na mchungaji mwingine ambaye atakuongoza katika kweli. Wale watu ambao wataenda motoni wengi walipotezwa na akina nani? Nisaidie kitabu Yeremia, kitabu cha Yeremia 50 nafikiri mstari wake ni wa 6. Angalia, moto wa jehanamu, watu watalaumiana, na wale ambao watalaumiana hapo si wavuta bangi, si wezi, watakuwa ni watu wa kanisa, watakuwa ni watu wa kanisa. Na Mungu anawaonya, anasema hivi, wachukue tahadhari. Wasipochukua tahadhari watadanganywa na kina nani? Soma hiyo.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Ati nani? Ati nani? Wachungaji wao Kumbe nani wa kwanza kupoteza mtu?
Mchungaji.
Huyo. Kama kuna mtu inafaa muogope, wa kwanza ni mchungaji. Biblia imesema wachungaji wao wamewapoteza, maana wako wafundisha kweli. Kama mchungaji wako akufundishi kweli, hiyo ni njia moja ya kukupoteza. Achana na yeye, tafuta ukweli. Toka kwa hiyo kanisa, tafuta ukweli. Angalia Mungu anasema nini katika kitabu cha Ezekieli 2 mstari wake nafikiri ni wa 2. Angalia, ama ni 12:2. Anasema toka katika hiyo nyumba, toka kwa hiyo nyumba uende sehemu nyingine ambayo Mungu amekuandalia.
12
Wacha kukaa hapo. Lakini leo watu wanasema hapana, hii kanisa tulijenga nikachanga pesa mingi, siwezi toka hapa. Leo wanaangalia ufahari ya nyumba. Nani alikwambia hiyo fahari ya nyumba itakupeleka mbinguni? Nani alikwambia? Kanisa la Mungu hata kama litaketi chini ya mti, lakini linafundisha kweli. Hiyo ndio kanisa ambalo Yesu anakuja kuchukua. Lakini wale ambao watakaa kwa nyumba za mafahari, kwa nyumba za expensive, ati wanafanya ibada pale na hakuna ukweli hapo. Hii expensive yao ni ya bure na wanangojea moto wa jehanamu. Soma hiyo one. Mungu anasema nini?
12:1 Ezekieli.
Sikiliza.
Neno la Bwana likanijia kusema,
Neno la Bwana likamjia Ezekieli likasema, mwanadamu, unaketi,
mwanadamu, wewe unayekaa katika kati ya nyumba iliyoasi,
mnaketi katika nyumba iliyo hasi. Yaani wameasi Mungu, wameachana na neno la Mungu. Soma.
watu ambao wana macho ya kuona
Watu ambao wako na macho ya kuona lakini hawaoni,
ila hawaoni, wala wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
wana masikio ya kusikia ila hawasikii. Kwa maana nini? Ni nyumba iliyo hasi.
Basi mwanadamu,
Sasa Mungu anasema kwa sababu hiyo nyumba imeasi,
basi mwanadamu, funga tayari vyombo vya kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao.
basi wewe mwanadamu anza preparation ya kutoka. Na Mungu anasema ama mchana wakati wanaona. Soma.
Nawe utahama toka mahali pako
Nao utaama kutoka mahali pale mpaka mahali pengine.
hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Mungu amekupa ruhusa. Kwa hivyo usijifunge mahali. Sasa nikitoka hapa nitaenda wapi? Wewe usijifunge na hiyo mawazo. Mungu ako na kanisa lake la kweli na anataka watu waelewe ukweli. Waelewe ukweli. Ona hii ukweli yenye tunahubiri hapa, nani atatukaribisha? Ni nani atatupeleka kwa Citizen TV? Nani? Maana ikifika hapo hii ujumbe watasema ni hate speech, tunawaharibia. Watapata ma strike copyright kule kwa YouTube, kwa YouTube studio yao. Maana watasema ni ujumbe wa kuingilia watu. Lakini ni ukweli. Kwa hivyo leo uongo umekuwa mtamu. Uongo umekuwa ni kama ukweli na ukweli umekuwa ni kama uongo. Watu hawataki. Leo makanisani watu wanavaa vile wanataka, watu wanakula kama vile wanataka, wanaongea kama vile wanataka. Mchungaji anasema kuja kama ulivyo, Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia roho. Leo wanaenda mpaka kwa makanisa na miniskirt leo na malongi, alafu mnasema ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu hakunanga mtu anavaa vile anataka. Ukiona mtu anavaa vile anataka na anakula vile anataka na anajiita Mkristo, huyo sio Mkristo wa imani, huyo ni Mkristo wa jina. Ameadopt tabia ya mpinga Kristo. Kanisa la Mungu la kweli linasikiliza Bwana wake. Kanisa ni mke wa Kristo, kwa hivyo lazima lisikilize kama vile mke anavyotii mume wake katika boma. Kwa hivyo kanisa la Mungu lazima litii Kristo amesema nini.
Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 31, angalia Mungu anasema nini? Anasema kila mfanyalo na kila mtendapo au mnywapo au mlapo, fanyeni yote kwa kumpa Mungu utukufu.
Wangu.
Kwa hivyo Mkristo anakuwa careful duniani, Mkristo wa ukweli si mtu anakula ovyo ovyo. Chakula kikija mezani anaangalia, je, kinampa Mungu utukufu? Kama kinampa Mungu utukufu anashukuru, anakula. Lakini kama akimpa Mungu utukufu anaachana naye. Lakini leo napata Wakristo paka wanakula nguruwe. Leo wengine wanakula paka ngamia hapa Eastleigh leo. Leo wanasema Mungu angalie mwili. Nani alikwambia Mungu anaangalia mwili? Katika Wakorintho wa kwanza ni 6 aya yake ni ya 19. Angalia Wakorintho wa kwanza, maandiko yanasema sisi sio mali yetu wenyewe, bali ni mali ya Bwana. Miili yetu ni mali ya Bwana. Kwa hivyo na tena nasema ya kwamba sisi ni hekalu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Soma.
Inasema katika 6:19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Soma. Hawa mjui ya kuwa. Sasa kama kweli mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu hawezi kaa mahali ambapo pamenajisiwa kwa ulaji, mahali ambapo pamenajisiwa kwa mavazi. Roho wa Mungu hawezi kaa hapo. Mungu atakuacha. Ndio naona leo ndoa mingi hazidumu. Angalia mavazi kwanza.
Where the glory of God will be, that is the reality, that is where the word of God will be as we continue
Leo ndoa nyingi hazidumu. Angalia maneno, matamshi yao. Angalia. Angalia. Ili ndoa ibarikiwe na Mungu, iwe na Bwana wa amani ambaye ndiye Yesu Kristo, aongoze ndoa hiyo kwa amani. Lazima imtii, lazima isikilize ukweli.
to do the work of God.
Soma hiyo. Kwa hivyo maandiko yanasema mwili wetu ni hekalu ya Roho wa Mungu. Hekalu, hata hekalu ya dunia ambayo Suleiman aliijenga, hakukuingizwa na kitu najisi,
Wanakulanga binadamu kwa nini? Wawachane na mapepo ya kula binadamu.
kuliingizwa vitu vitakatifu. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha ya kwamba, maandiko yanatufundisha ya kwamba sisi ni hekalu.
Iko sawa, si mbaya.
Kwa hivyo tunahitajika kuelewa Mungu wetu amesema tule nini na tuvae nini. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba kwa sababu ya masaa, na kesho tutarudi hapa hapa, Mungu akitujalia, akituamsha vyema, tutarudi, maana hapa kuna ujumbe ambao lazima ueleweke, na tutapatia watu nafasi waulize maswali. Sisi tunafundisha na tunapatia watu waulize maswali.
Hapa kuna swali guzia kidogo.
Oma iona.
Hata sasa hivi mnaweza uliza mawili matatu.
Anauliza,
Mimi nauliza hii
Oh, 6 6. 6 6.
imetimia.
6 6 kwanza. Hii ni fundisho kubwa hii. Na 66 ni jina la mnyama. Unaposoma kitabu cha, hebu soma kidogo. Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake ni wa 16. Angalia.
inasema hivi,
Bali tunakosea mhubiri. Hii mambo ya chakula hii inatuuza sana.
Kabisa.
Sababu sisi tunakula kila kitu, hata ile Mungu amekataa. Na hatujui tunatufai kukula nini.
Hiyo yote tutafundisha hapa.
Maana magonjwa ni mengi.
Eh?
Ndio maana magonjwa ni mengi, hospitali zinazidi kuongezeka.
Hiyo yote tutafundisha hapa. Tutafundisha vile Mungu alikuwa amepangia.
Kanisa gani?
Tunakula anything, hata ile.
Sasa tunapokuja kwa 66, watu wengi wanasema 66 ni barcode.
inasema hivi
Leo watu wengi, kuna imani nyingine imetoa watoto shule ikisema ya kwamba 66 iko shule. Leo kuna watu hawapeleki watoto hospitali wala hawatibiwi hospitali, wanasema ya kwamba hospitali kuna 66. Lakini hiyo ni wrong interpretation. Lazima waache Biblia ijiinterpret, sio ati wewe utafsiria Biblia. Biblia iko na majibu yote. Sasa soma hiyo andiko tuelewe 66 ni nini, na tutakuja tufundishe kwa upana.
13:18, kitabu ni cha Ufunuo.
Soma.
Hapa ndipo penye hekima,
Hapa ndipo penye hekima.
yeye aliye na akili.
Yeye kwanza anzia 16.
Inasema hivi, naye afanya wote wadogo kwa wakubwa,
Soma. Sasa huyu mnyama atafanya wadogo kwa wakubwa
na matajiri kwa maskini, na walio huru kuwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kiume
au katika vipaji vya nyuso zao,
au katika vipaji vya nyuso zao.
tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile, yani jina la mnyama yule, au akuwe na hesabu ya jina lake.
isipokuwa na chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima.
Sasa maandiko yanaposema hivyo, chini yake inamalizia nasema hapa ndipo penye.
Hekima.
Kwa hivyo inahitajika watu wenye hekima ili waelewe Mungu alizungumza aje. Hiyo maneno yanamaanisha nini? Hekima ya Mungu. Hapa ndipo penye hekima. Soma.
Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Yeye aliye na akili. Kumbe ni hesabu. Kumbe huyu mnyama ako na hesabu.
Anasema mwenye hekima na hesabu, hesabu ya mnyama soma.
huyo, Maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Maana maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 60. Kwa hivyo hii ni jina la mnyama. Kwa hivyo leo duniani tukitaka kuelewa huyu mnyama tunafanya calculation hii. Hii sita sita inaangukia nani? Huyu.
Mahali itangukia huyo ndio mwenyewe.
Hii ndiye itamwangukia. Ikimwangukia ni huyo. Kwa hivyo sita sita, sita sita si ati ni nini namba watakuwa wanaweka watu kwa mikono hivi.
Timiza
Hiyo ni jina ya mpinga Kristo. Sita sita. Na hapa kuna mambo mengi ambayo tunahitajika kujifundisha hapa. Hapa. Nafikiri umeelewa kwa kiasi.
Kesho tukuje jioni tufundishe mambo ya chakula kwanza. Tujitakase kwanza. Hiyo mambo ya chakula. Hiyo mambo ya chakula si imeleta shida.
Naam, tutakuwa jioni.
Imeleta shida sana. Hiyo ndio imeleta shida.
Hapo kwa chakula, hata yule malaika wa kwanza
Maana mwanadamu wa kwanza Mungu alipoumba Adamu, najua Adamu alikuwa mrefu sawia na muti ya stima futi 18. Adamu. Hatukuumbwa tukue katumani. Ukisikia mwanadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, inamaanisha aliumbwa katika perfection. Alikuwa ni mtu ambaye hafai kufa, kitu ya kwanza. Na alikuwa na statue nzuri sana, tena yenye kupendeza. Si kama saa hii watu wako wiki. Lakini wakati dhambi ilipoingia duniani, height ya mwanadamu ikaanza kushuka. Wakati tena wanadamu waliporuhusiwa wakati wa Nuhu baada ya gharika, wakaanza kukula nyama. Sasa ndio magonjwa yalipata nafasi kubwa, na pia height ya mwanadamu ikaendelea kupungua mpaka wa leo. Lakini wale waliotangulia, yani tukifika mbinguni, twende mbinguni na hii miili yetu, Adamu atashangaa. Atashangaa huyu ni mtoto ama ni nini? Maana yeye Adamu wakati wa uhai wake hakushuhudia mtu mfupi. Yeye alikuwa mrefu. Lakini kwa sababu ya dhambi ndipo tunakuwa wafupi na magonjwa. Na magonjwa. Na ulaji pia inachangia ulaji. Kwa hivyo kama watu watarudi katika stage ya kuishi kama Adamu alivyoishi katika ndani ya Edeni, watakaa maisha mazuri na hakutakuwa na mahospitali. Hiyo tutajifundisha kesho, wale wanyama ambao wanafaa kuliwa na ilihalalishiwa wakati gani. Maana unajua Adamu hajawahi kula nyama, na hiyo ni kitu ni kipi ambayo labda nyinyi hamjui.
Adamu hakukula
Adamu hata simba alipoumbwa hakukuwa kule nyama, hata simba hakuna, walikuwa kule majani ya kondeni na matunda.
hata simba, hakuna mnyama alikuwa anakula nyama, wote walikuwa wanakula majani. Ndio maana kulikuwa na urafiki kati ya mwanadamu na wanyama.
Na siku hizi tunaona hata hii mbuzi inakula nyama.
Lakini sasa kwa sababu ya dhambi ndiposa vitu kama hiyo ika happen. Kwa hivyo tutakuja kujifundisha siku ya kesho. Ni wangapi wamefurahia mafundisho yetu? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana.
Masaa ya jioni.
Masaa ya jioni tutakuwa hapa, tutakuwa na mafundisho mengi, tutakuwa na maswali. Watu waulize, wajibiwe. Biblia ijibu, sio sisi tunajibu kwa akili zetu, hapana. Mungu amekataza kutumia akili zetu. Tutatumia Biblia. Na Mungu akitujalia tukue hapa, tunaweza tukatumia pia speaker hata kama ni moja. Sijui kama Kanjo anaweza sumbua, lakini tukiwa na moja kwa ajili ya faida ya wengi kusikia, itakuwa ni vyema sana. Tutakuja nayo, wakikataa tunaiweka pembeni. Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa ukweli na kuelewa kipindi ambacho tunachoishi. Naomba tuweze kuomba alafu tuondoke. Naomba tuweze kuomba alafu tuondoke. Tuamini na tuombe. Mimi nitapiga magoti, lakini wewe unaweza ukasimama kama ulivyo. Tuamini na tuombe. Baba yetu tupendaye, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Asante kwa maana umetufundisha na umetufunulia mengi leo. Tunasema ni asante kwa jioni ya leo ambayo Roho wako Mtakatifu ametufundisha mengi. Tunaomba nguvu zako, tunaomba uwezo wako tusaidie kutii sauti yako na kukaa kulingana na mapenzi yako. Baba, tunaomba utusaidie. Sisi ni wanyonge wadhaifu, hatuwezi kukaa kulingana na mapenzi yako pasipo Roho wako. Tujaze Roho wako, utuongoze kuishi kulingana na maisha ambayo ulitupangia. Tuongoze tunapoondoka usiku huu, utulinde, utuepushie ajali na mipango mibaya ya kishetani ikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako. Patana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Kuna wengine wanahitaji Baba wapate nauli, wengine wanahitaji wabarikiwe na kazi, wengine wanahitaji waweze kuponywa nafsi zao. Mungu, patana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana, tupatane tena. Na kama ungependa kufuatilia mafundisho yetu kwenye YouTube, ukiandika tu hii jina Warning of Last Days, ukiwa na smartphone utapata haya mafundisho.
Utapata haya mafundisho. Ukiandika tu Warning of the Last Days utaona haya mafundisho. Tumehubiri sehemu mbalimbali, tutafanya mijadala mpaka na Waislamu, maana nao pia wanafaa wahubiriwe, waelewe ya kwamba wamedanganywa na Muhammad, waelewe ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ambaye aliwekwa kuwa mwokozi wa ulimwengu. Hayo mafundisho yote utayapata kwenye channel ya Warning of Last Day. Na Mungu awabariki sana na muwe na usiku mwema. Mungu akipenda tupatane kesho. Asanteni.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.